Tumezungumzia hapa kuhusiana na masuala ya uganga kwamba sasa hivi huduma zimekuwa zinatangazwa kupitia mitandao. Zamani tulikuwa tunaona wanabandika tu kwenye miti, kwenye mistimu ya umeme, ndio utaona mganga kutoka Sumbawanga. Lakini sasa hizi naona matumizi ya mitandao yamewafikia waganga.
Yamekuwa ni makubwa.
Lakini pia zamani tulikuwa tukiona waganga atajifunga kitambaa chekundu kichwani, Manyaunyau alifunga kitambaa chekundu.
Mm.
Amevaa kaniki, lakini saa hizi ndo, hebu naomba kamera imsogeze imzumu kwanza Lulu White. Huyu ndo mganga wetu wa sasa hivi wa miaka hii ya kidijitali.
Mm. Kabisa.
Ana mapambo mpaka kwenye meno.
Hatari.
Hatari.
Miwani moja hivi amazing kama Beyonce.
Eh.
Hatari.
Ah.
Katia vitu kapiga pamba, na ukienda mtandaoni pale humkosi.
Mm.
Lazana pia sikosi nayo.
Ndio.
Si hii,
Hebu kwanza.
Mm.
uione.
Mm.
Na hii pia
Nini irizi?
Kinga yake kubwa.
hii haikosekani.
Eh.
Ukija vibaya unapokelewa hivyo hivyo unapokuja.
Irizi inapumua.
Ndio, msikia maneno hayo?
Hatari. Sio mchezo.
Hiyo inamaanisha nini? Kwamba ukiingia sehemu mbaya kuna kitu kinakupa kama sign kwamba kuna kitu kibaya au ni nini?
Kwa mimi binafsi, nikija sehemu nzito, sehemu ambayo mashallah kama hivi, lazima vitu vyangu nivipige.
Haiwezekani. Kwa nini?
Kwa sababu mimi mwenyewe nina maana yangu. Si umenielewa?
Lulu, uganga ulikuchagua au wewe ndio uliuchagua?
Uganga umenifuata, sikufuata.
Ilikuwaje?
Umenichagua mimi. Kwenye familia yetu tuko wengi, kwenye ukoo wetu tuko wengi, tuko zaidi ya hata 1000. Lakini umewachagua, umewachagua, umewachagua afu ukaja kwangu.
Kulikuwa na mganga kwenye ukoo wenu?
Wapo. Wapo. Kuna mababu wapo, kuna wajomba wapo.
Nimeshawahi kusikia stories za mtu ambaye amechaguliwa kuwa mganga kwenye familia au kwenye ukoo, yaani kwamba ni kitu ambacho kinakuja bila wewe kutaka.
Bila wewe mwenyewe kutaka. Yani wewe hutaki, kama mimi sikutaka.
Sasa ikawaje ukakubali, mwanamke mrembo bado mdogo, damu inachemka, sasa kwa
Bado mdogo, sasa nitafanya nini? Ndio imenichagua yenyewe, kwa sababu hata mama yangu hakuchaguliwa kwenye familia yetu, mama yetu katuzao wanne, lakini imekuja kwangu mimi.
wanne.
Na mimi mwanzo nilikataa, lakini nimekubali. Na kwa babu yetu sisi, babu yetu kazaa watoto 7 na ana wajukuu, ana watoto, lakini hakuna, ila imekuja kwangu mimi. Lakini kwenye ukoo ipo
Lulu, unashinda sana mitandaoni. Wewe muda wa kukaa kilingeni na kupiga manyanga au kufanya kazi saa ngapi?
sana. Kama hivi nikitoka hapa naenda Kilingeni na nguo yangu nimeibeba ipo kwenye gari kwa ajili ya Kilingeni.
Kwa ajili ya kilingeni.
Tena ningejua ningepanda nayo. Ipo kwenye gari. Nikitoka hapa tunaenda Kilingeni. Yaani hapa ndo kuliponichelewesha.
Kilinge kiko nyumbani kwako au ni sehemu nyingine naye?
Kipo kwangu Kimara Korogo.
Okay.
Sio nyumbani ninapoishi, na nyumba ninapoishi na nyumba ya kazi.
Okay, maalum kabisa kwa ajili ya kazi. Na mara nyingi umekuwa ukionyesha vile ambavyo unafanya kazi zako wakati ukiwaita wateja ama
Dali ama nishikie kiti jamani, kae vizuri.
Unajua vako lako kwanza.
Haya, mshikie kiti jamani.
Umeona? Nataka ongelea.
Wewe una kinga nyingi Lulu, hata kuanguka na kiti huwezi.
Kaa mpenzi wangu.
Si kuondoka hapo sawa, hapo sawa, nisogeze mbele sasa.
Rudi nyuma vizuri. Umeona maneno? Leo. Haya.
Hapo sawa, hapa mambo yataenda kama yalivyopangwa.
Wewe unaweza ukamsogeza akaja akatokea huku nipokaa mimi.
Hatari.
Maana naona mnasema hapo sawa.
Haya, hapa sawa.
Hapo sawa, hata sisi hapo namsikia vizuri sana.
Unamsikia vizuri Mariam?
Sawa.
Mara nyingi huwa unaonyesha vile ambavyo unafanya kazi zako kwenye mtandao, TikTok kule, Instagram, unavyochanganya changanya dawa na vitu kama hivyo.
Ndio. Kuna vinavyoonekana pale na visivyoonekana.
Ndo nilitaka kuuliza, nilikuwa nakuja huko.
Ndio.
Ni sahihi kuonyesha kile unachokifanya kwa sababu najua labda mnakuwa na masharti yenu ambayo mnapewa?
Ni sahihi. Kuna ambavyo tunafanya vinaonekana na kuna ambavyo havionekani. Vile vinavyoonekana tunapaswa kuvionyesha ili watu wajue kama haya mambo yapo, hivi vitu vipo. Usije ukadharau hata siku moja.
Na mara nyingi umekuwa ukiwaita sana wanawake wakawafunge mabwana, wakawatulize mabwana, unafunga shughuli.
Umenielewa?
Hebu kwanza niambie, kwa sababu wewe ni mganga na una wateja wengi, ni matatizo gani makubwa ambayo yanawasumbua wanawake
Usaliti, wanasalitiwa sana kwenye mahusiano, kwenye mapenzi, kwenye ndoa.
kwenye mapenzi?
Wanawake wanasalitiwa sana. Wanaume wamekuwa sana wasaliti kwa kiasi kikubwa. Mwanaume anatoka na mke wake chini au mwanamke wake chini, anakuja kujipata amuoi, kama hajamuoa hamuoi kimaisha.
Yaani chini kimaisha unamaanisha?
Anaweza wakatoka wamemvumilia mwanamke toka wanalala chini kwenye godoro mpaka mwanamme anakuja kufanikiwa, yule mwanamke anamuona tena hafai, anaenda kuoa mtu mwingine. Umenielewa? Au unaweza ukawa umeshaolewa ndoa tayari, lakini ukawa tu hujabarikiwa hata kupata mtoto nini, ikawa kama masimango, ndugu mwanaume akili yake ikai kwenye msimamo wa kueleweka, tayari inakuwa zahma. Akutaki, sawa unitaki, sawa nenda kaoe huyo mke mwingine, lakini mimi heshima yangu iwepo. Lakini tayari pale wewe heshima huna, usaminiki.
Yaani usaliti ndo chanzo kikubwa sana cha wanawake wengi kuja kutengeneza mahusiano yao, ndoa zao. Sasa hivi ndoa ya kuipata wewe mwenyewe, Mungu asimame na wewe uipate, zipo lakini chache.
Nyingi zinapatikana.
Ndoa nyingi unatakiwa uchangamke. Na ukiwa kwenye ndoa pia changamka.
Riyama, umesikia?
Yaani utakiwi kukaa kizembezembe, utakiwi.
Nimemsikia. Namsikia Lulu.
Jamani, wanasema hakuna dawa ya mapenzi. Wanasema mapenzi yanakuja yenyewe. Sasa hizi dawa za mapenzi ambazo Lulu unasema tuchangamke tuje kukuona,
Mapenzi yanakuja yenyewe na dawa zipo.
hizi dawa zinafanyaje?
Umenielewa? Mapenzi yapo na dawa, na ndio maana unaambiwa hata kama unaroga, mapenzi pia uyaweze. Uweze ukamroga mwanaume lakini usimuonyeshe mapenzi. Umenielewa? Kwa sababu hata ndugu zake watambumbulusha.
Ndio.
Unatakiwa umroge mwanaume na mapenzi pia uwe nayo, umpetipeti, umpende, umuendo hivyo. Lakini kwa vile wewe ushamroga, heshima uwe nayo, adabu na busara yote uwe nayo.
Heshima.
Sio kwa sababu mtu umeshamroga tena kawazipezipe ajielewi kama za mwamwa, na wewe tena ndio unataka kila mtu aone huyu mtu mimi nimemroga, nimemuweza. Ngoja nivue kwanza miwani tuonane vizuri.
Ndio.
Umenielewa? Ndio useme tena mimi huyu mtu nimemuweza, hakuna anayemuweza. Jua huyo mtu ana wazazi, ana ndugu, watamuopoa.
Watakuwa naona.
Hakuna mtu anayependa ndugu yake ateseke.
Sasa tukirudi kwenye stori yako ya uganga na kuchaguliwa katika familia ama katika ukoo, ulijuaje kwamba wewe ndo umechaguliwa? Yaani kuna kitu gani ambacho kilikufanya ujue wewe ndo umechaguliwa kwenye uganga?
Maana wengine wanapelekwa mabaharini huko wanapotea, tunasikia wengine wanafungwa kamba wanakuwa machizi.
Mimi sikupotea. Mimi sikupotea, lakini inapoelekea ilibidi niwe chizi.
Nini kilitokea?
Kwa sababu mimi kila siku nasema, cha kwanza mimi kama yani nililogwa binafsi, mimi nililogwa. Nililogwa ili niwe chizi, nililogwa ili nilichukuliwe msukule, yani nife nisiwepo, yani nikinusulika niwe chizi. Na okota makopo barabarani. Ndio ilikuwa hivyo. Lakini nilivyologwa yakaibuka hayo majini, hayo majini nilikuwa nayo muda mrefu. Kwa sababu mimi hata kama msiba ukitaka kutokea nilikuwa najua. Nikitaka kukutwa na kitu kibaya najua.
Unajuaje?
Yananipa taarifa.
Usiku unaota au?
Hata hivi hivi tu nikiwa nimekaa, watu wakija na waona, watu wabaya wakija na waona, yani tukio lolote bali kitaka aiza kwenye ndoa yangu na mume wangu, aiza kwa ndugu au kwa nani, nilikuwepo lazima taarifa nipate. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana hiyo ni dalili ya kwanza. Kwa hiyo hata nilivologwa hayo majini, hayo maruhani yakaja yakajitokeza. Kwa hiyo nikawa naumwa vitu hivi, naumwa majini, naumwa hayo matatizo.
Viwili.
Na hayo majini yangu yenyewe ndo aliniagua kwenye hilo tatizo nilologwa. Yeye ndo aliniagua. Kwa sababu nilivyoenda kutibiwa nikaambiwa huyu ametengenezwa, lakini huyu ataaguliwa kwa sababu ana walimu wake wapo, ndo atatoa maelekezo aaguliwe vipi.
Na ulijuaje kwamba umerogwa? Labda pengine ilikuwa ni maradhi ya hospitali.
Sio maradhi ya hospitali, kwa sababu nilitupa hela nyingi hospitali. Umenielewa? Kuna maradhi wasiwasi.
Ulikuwa unajisikiaje? Ulikuwa unajisikiaje Lulu?
Kwanza nilikuwa nahisi hofu. Kwanza nikilala naota majoka, majoka, majoka makubwa makubwa meusi yananikimbiza. Nikilala naota makaburi, naota majeneza, watu walokufa. Mimi mwenyewe naota ndoto ambayo ilo ni ya kwanza kabisa naota, nagundua hapa mimi nimepigwa. Mimi nakafiniwa, naekwa kwenye jeneza, na vishwa sanda, naekwa kwenye jeneza, naenda kuzikwa makaburini. Baada ya kuota ndoto ile ikawa ndo ndoto zangu. Yani sina amani. Nikikaa sasa hivi naona nitakufa baadaye. Nitakufa baadaye. Yani nitakufa.
Unapata wasiwasi.
Yani hofu. Vitu vinanitembea mwili mzima. Yani uko kichwani usiseme. Sasa nimeenda hospitali, nimetupa hela nyingi, sijapona. Nikasema hapana. Kwa hivi vitu ninavyoviona sio hali ya kawaida. Ndio kwenda upande wa pili tena, ndo mambo yakawa mengi kama mnavyoona.
Na ndo uganga tena ukaja ukaibuka.
Ndo uganga tena, baada ya kupona hayo maradhi ndo uganga sasa. Nikaanza tena mambo ya mkoba tena. Kushughulikiwa, kukabidhiwa mkoba wangu tena, ikawa sio rahisi kama ninavyohadisia. Ilikuwa ni ngumu sana kukubali.
Kukubali. Na vipi kama ungeamua kukataa kwamba mimi kwa sasa bado sitaki?
Ningeteseka.
Kutesekaje?
Ningeteseka kwa sababu biashara yangu nilikuwa naitegemea ni kuuza losheni. Lakini zile losheni nikawa nikipaka, mtu badala atakate wewe mweupe anakuwa mweusi kama ile speaker, sio ndo kamera, sio ndo mic hapa.
Baibui langu.
Mteja huyo?
Yaani kama Bible la Dariama, kama unajua jamani, anakuwa mweusi.
Lulu we tafadhali.
Jamani, wateja wanaingia mitini. Mimi ninavyokuambia sipate hata mteja ule losheni. Nilikuwa nauza losheni shilingi 50,000 mpaka nikawa nauza 15,000.
Yaani ile losheni yako kwa jinsi ilivyochanganywa unatakiwa mteja awe mweupe, lakini akipaka anakuwa mweusi kama baibui.
Anatakiwa awake, lakini sasa akawa akipaka mteja anakuwa mweusi kama baibula Dariama hapo.
Kivumbi.
Wewe uogopi mteja anakuwa mweusi kama hivyo?
Majasho. Naogopa.
Wateja wanaingia mitini wanakimbia. Mimi ninapokuambia simu hii hata mume wangu hamu ya mimi na mimi kunipigia simu akitoka hana. Yaani akiingia kile kisilani kinaanzia mlangoni, akiniona anaona kama kaona sokwe. Anipendi balaa.
Ndio kipindi hicho sasa mikoba.
Ndo kipindi hicho sasa ndo mikoba inataka, yani sipendwi, yani na mtu yoyote, yani vitu kila ninavyovifanya baada viende mbele vinarudi nyuma.
Hatari.
Ila nasikia watu wanasema Mariam, kama unataka kurithishwa mkoba alafu ukajifanya mzungu sana, we kidigito sana, yani analogi, hutaki kusikia wala kujua, shughuli utaipata.
Asili ipo.
Mambo yako yote meusi, watu wakikuona wewe Mariam, hata kama wanataka kufanya mipango mikubwa ya maana na wewe, wakikaa wakikufikiria sawa, itatokea ile ya Mungu atakukumbuka. Alafu akishakukuona hivi mmekutana, wanaona kama umekutana na sijui mzimu au sijui shetani gani au sijui dudu gani, hawataki tena.
Yaani ufai, yani wewe vikao vile vya kifamilia, hata vile vikao vya kifamilia vya ajabu ajabu vile ukumbukwi, yani kuna vile vikao ambavyo havina hata maana, vinakuwepo vipo, lakini wewe yani hawataki hata kukuona.
Watu wanakusahau. Siku anakukabidhi mikoba walifanyaje?
Do.
Kulikuwa na sherehe ama kulikuwa na ni kitu maalum ambacho kilifanyika?
Kulikuwa kuna kazi maalumu kwa ajili ya makabidhiano. Umenielewa? Kwa hiyo nikafanyiwa pale, ndo nikakabidhiwa rasmi, nikasema sawa, hamna jinsi. Ndo nikapokea, na nilivyopokea nilipokea kwa roho hii.
Sasa moja.
Sikujali na sikuogopa chochote. Nikasema sasa nimekubali.
Ilikuwaje ukaamua kutumia mitandao kwa ajili ya kupromoti kazi yako na kuhamasisha watu waje wapate huduma kwako?
Nilikuwa kwa sababu nilikuwa na posti mambo ya losheni, ni baadaye nikasema kwa nini nisiposti mambo yangu ya tiba kama nafanya 1 2 3? Kwa sababu unasaidia watu pale ujue. Kwa hiyo kwa nini nisifanye hivyo? Ili ni kwa sababu kuna watu wana uhitaji wengi lakini hawajui wasaidike wakiwa wapi au wapate mtu gani sahihi wa kumsaidia. Na unaona toka nilipo promote mambo ya uganga sasa hivi waganga wamekuwa wengi kwa sababu wameona kumbe uganga kitu cha kawaida. Umenielewa?
Kwa ni kama wewe ndio uliwahamasisha.
Kama niliwahamasisha kwa sababu kila mtu sasa hata zile tunguli alikuwa kazificha, lakini sasa hivi kashazipaka mafuta tayari zinamelemeta, anazipost
Wasichana wadogo, watoto wa 2000 huwa wanakuja pia wenyewe kwa ajili wanafuata nini?
sana. Wanakuja kufanywa kazi zao za miili yao, kujiosha, kujisafisha kimasomo. Wengine wanasoma lakini ufahamu umekuwa mdogo. Mtu kila siku anasoma lakini akiingia darasani kama ndo hivyo, akiingia anaona makolokocho, akisema asimame aongee kumbe anatukana, yani anaona anaongea kumbe anatukana, yani ni zea zea.
Na vipi kuhusu wanaume? Maana tumeuliza wanawake, maanake wanaaminika ndo kundi ambalo linaenda sana kwa waganga, lakini nasikia wanaume siku hizi wanaroga tayari.
Wako moto. Yani wako moto. Simu ya mwisho naikata wakati nakuja huku ya mwanaume.
Wenyewe nao nini?
Wanaume si wanasomesha watu afu wanaachwa.
Wapi Mwijaku?
Anasomesha mtu alafu kuachwa anaachwa. Umenielewa? Mwingine kama ndo hivyo ameshakuwa hela hana, anaachwa. Usaliti na wao wanasalitiwa sasa hivi, kama ndo hicho kijiti kupokezana sasa hivi zamu yao, na wao wanateseka vile vile. Tena mwanaume baba mtu mzima anakupigia analia, nimeachwa Dalulu.
Ngoma draw.
Ndio. We chezea sukari.
Kwa sasa unawarudisha, unafanyaje? Unawakomoa wale walio.
Ndo natakiwa tena na mimi sasa ndo anamtaka mwanamke wake, nifanyeje? Mwingine utakuta anamtaka mwanamke, baba na mama wako zake hawamtaki yule mwanaume.
Du.
Kwa hiyo inabidi tutengeneze tena pale baba na mama wakubali.
Unajua nilimuuliza Lulu kuhusiana na mikoba na jinsi ambavyo alipata, kwa sababu majirani wanasema Lulu mbabaishaji, anaenda kuchukua dawa Kariakoo, anajua tu kuchanganya dawa.
Dawa zangu mimi nazipandia ndege. Na ukija kilingeni kwangu uje na hela. Mimi siwezi nikapanda ndege nikaenda kuteseka, naenda kuchukua dawa.
Unapanda ndege unaenda wapi?
Naenda kuchukua dawa huko ninapoenda.
Wapi?
Siwezi kupata jina.
Ndege hii au ndege zile za kiasili?
Ndege hizi ndege hii ya Tanzania. Sio ndege za kiasili, mimi sio mwanga. Napanda ndege na nashuka, ninaposhuka napanda basi, napanda baskeli mpaka natembea kwa mguu nafika kwenye mashamba. Usafiri natumia si chini ya usafiri wa vitu vinne ili kufika.
Ili kufika eneo la tukio.
Nasimamia dawa zangu. Kuna dawa zinatakiwa zichumwe na watoto wadogo ambao wana umri wa kama miaka 2 mpaka miaka 5, nisimamie. Kuna dawa zinatakiwa zichumwe na mwanamke na mwanaume wakiwa wako kama walivyozaliwa, natakiwa nisimamie.
Umenielewa? Dawa zile mpaka zinatengenezwa zinakamilika na kuja nazo. Kwa hiyo yani ukija kuniambia dawa nanunua Kariakoo, dawa zipo, ndio najua zipo. Lakini mimi kuna dawa zangu mwenyewe najua hizi, natoka naenda kuzifata.
Tutarudi kuja kumaliza na Lulu kwa sababu umechelewa kidogo, kwa hiyo tuna mengi ya kuzungumza na wewe.
Ndio kweli.
Tutakuja kuendelea, lakini saa hizi
Ni kweli maana Mariam, mimi nataka nimuulize kuhusu kifua tu. Maana waganga baadhi yao wengi hawana kifua. Mie nimemtibia Riamali.
Atakuja kujibu akirudi.
Tibia Mariam mie kinara.
Anasimulia.
Wakati siri yetu mimi na wewe.
Anasimulia tena.
Anasimulia wakati uganga hutakiwi kusema hivyo, unavunja miiko.
Nataka tukirudi hapa udugu atuambie. Umeona maneno hayo?
Kumbe wanasema siri zetu. Jamani, tunachezesha draw yetu ya saa ya kwanza ili jirani yetu uweze weekend yako iweze kuanza vizuri kwa mshiko. Asante na namna hiyo. Kweli weekend imeanza.
Namna hiyo. Ndio maana yake.
Jirani yetu tukikwambia sisi tunatoa mshiko na tunachezesha draw. Kwani hii weekend wanaongea na nani? Tena line busy kabisa. Tumechezesha draw yetu ya kwanza kwa ajili ya kupata mshindi wa mshiko ambaye ataondoka na 50,000 ya saa ya kwanza, lakini bado tuna 100,000. Tuna 50,000 kwenye saa yetu ya pili na 50,000 nyingine kwenye saa yetu ya tatu. Endelea kucheza kwa mtandao wa Vodacom, Tigo, Airtel pamoja na Halotel. Fanya kama unaenda kufanya muamala, ingiza chagua lipa bili namba 4, alafu ingiza namba ya kampuni ambayo ni 551551.
Ndio. 551 551 1 1 1.
Kumbukumbu namba ni namba 1 au neno kiasi
Mshiko. Buku tu 1000 yako tu.
inaita. Kasema hata sikubali. Yaani kila siku majirani mko bize, mnacheza mshiko afu amshiki simu. Na saizi kibunda kimeshaingia, muamala ushasoma kwenye simu ya jirani yetu, kwa sababu draw ikichezeshwa na mshindi akapatikana muda ule ule, simu yake inakuwa inapata muamala, 50,000 yake inaingia kwenye simu yake. Ngoja tumsikilize huyu jirani yetu, kama atapatikana tuzungumze. Kwanza simu ilikuwa busy, sasa hivi inaita haipokelewi. Jirani, kweli pesa sabuni ya roho inatakasa.
Kabisa.
Jirani si alikuwa busy anaongea na simu muda si mrefu, mbona saizi simu haipokelewi?
Na ndio.
Haya bwana, jirani yetu enjoy kibunda au mshiko wako ambao umeingia, lakini wewe jirani ambaye umecheza usikate tamaa, 100,000 bado ipo na bado tunayo masaa mawili kwa ajili ya kuja kuitoa. Sekunde kadhaa zimebaki kuweza kufika pale saa 7. Tuko na Lulu White. Lulu ni mganga wa tiba za jadi na tunazungumza naye jinsi ambavyo uganga sasa hivi umekwenda mpaka kwenye dijitali. Watu wanatumia mitandao vizuri kwa ajili ya kutangaza shughuli zao za kiganga na stori nyingine nyingi tu, ili tuweze kujifunza mengi, akiwa na kinga yako ambaye tunaamini hata sisi inatukinga leo.
Ndio. Ndio. Inawakinga.
Nukta ni ukamilifu. Tunaikamilisha burudani kwa kila saa. Hapa ni nyumbani. Bahari ya burudani.
Hakuna muda wa kusubiria. Amka sasa.
92.1 Crown FM. Dunia ina mengi sana. Ina matukio yanayoendelea kila siku. Vimbwanga, vioja, chereko na nderemo na misemo mipya kila kukicha.
Ajabu ya ngamia kucheka nundu ya ng'ombe.
Nikuulize kitu, hebu tazama mboni ya jirani yako. Je, mboni yako imeona kama mboni yetu?
Kwa kuwa mshiko uliwaita na mkaitika wana Crown, dau limekuwa duble duble, yani double double. Mana sasa hivi milioni 100 inatoka kwa mwezi, huku milioni 1 ikitoka kwenye kila kipindi, milioni 5 kwa siku, milioni 25 kwa wiki. Niwaombe sekunde 3 za ukimya za kuheshimu kibunda chenye hadhi ya nyota 10.
Umecheza? Chukua simu yako sasa, ingia kwenye huduma za kipesa za mtandao wako, weka namba ya kampuni ambayo ni 551551. Kumbukumbu namba ni 111 au neno mshiko. Kiasi ni buku tu, alafu kaa chonjo, mzigo huingia kwa wakati. Asante kwa kushiriki mshiko.
Kwa mpigo zaidi.
Unatumia Vodacom na unataka kushiriki leo kwenye mshiko kwa mpigo ili ujitengenezee mamilioni kupitia buku pekee? Basi fanya ifuatavyo. Bonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 4, lipa kwa M-Pesa, chagua namba 4, kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 551551. Ingiza namba ya kampuni, weka 11 au andika neno mshiko, weka kiasi buku tu, ingiza namba yako ya siri, bonyeza 1 kuthibitisha. Mpaka hapo umeshashiriki mshiko.
Kwa mpigo zaidi.
Kwa kusikiliza Crown FM unakuwa jirani kabisa na ushindi, na hili kujiwekea nafasi yako ya ushindi mapema. Jirani, fanya yafuatayo. Ingia sasa kwenye huduma za kipesa za mtandao wako, weka namba ya kampuni ambayo ni 551551. Kumbukumbu namba ni 111 au neno mshiko, na kiasi ni buku tu.
Kwa mpigo zaidi. 92.1 Crown FM. Hii umeisikia Dar es Salaam. Dunia ina mengi sana. Ina matukio yanayoendelea kila siku, vimbwanga, vioja, chereko na nderemo na misemo mipya kila kukicha.
Ajabu ya ngamia kucheka nundu ya ng'ombe.
Nikuulize kitu, hebu tazama mboni ya jirani yako. Je, mboni yako imeona kama mboni yetu?
Tuliahidi kwamba tutarejea kuzungumza hapa na Lulu baada ya kukamilisha saa yetu ya kwanza na kuweza kukunja jamvi letu, lakini tumeamua kumsogeza kidogo ili tumalize hata maswali ambayo jirani yetu unayauliza pale YouTube na unauliza pale Instagram. Sasa wakati tunatoka, Riyama aliuliza kuhusiana na swala la usiri kwa waganga. Huyu anaitwa Lulu White, ni mganga wa tiba za jadi na tuko naye hapa leo ndani ya Jirani. Jirani inasikika mpaka pale saa 9 alasiri. Mimi ni Kinara Mariam Kitosi, Riyama Ali yuko hapa. Amina Mchezo leo, afya si rafiki, afya imesumbua. DJ na pia yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha mziki mzuri unasikika ndani ya Jirani. Kwa hiyo kabla hatujaendelea kwenye mboni yetu ambayo tulianza siku ya jana, hebu tumalizane kwanza na Lulu. Riyama anasema waganga mmekuwa sio wasiri, hasa waganga wa sasa hivi.
Hapo hapo Mariam, hapo hapo kinara wangu atakuja kunijibu, lakini kuna shabiki hapa YouTube anaitwa Mabinza.
Ehe.
Anaomba yani nimuulize dada Lulu. Anasema ukikataa kupokea uganga inakuwaje? Yani mtu akikataa kupokea uganga inakuwaje?
Kwanza kabisa mateso yake huwezi kukataa.
Ambao ndo ile nilimuuliza pia kwamba vipi angekataa, alishajibu.
Mateso yake huwezi kukataa, ni lazima utakubali tu.
Sawa, sasa kuna huyu King D naye wa YouTube anauliza. Yeye huyu haulizi.
Ndio.
Anaomba umroge ex wake maana kaolewa na mzungu.
Sasa anatakiwa apate vitu vyake tu ambavyo atakavyo, kama atakidhi atakuwa navyo, anarogwa anarudi. Hata kama akiwa yuko Ulaya anarudi kama alikuwa Kariakoo.
Ndio.
Yaani kama Govinda anarudi huyu wangu wangu.
Sasa je?
Lulu na mbwembwe.
Asa,
Kinga kubwa lazima ajiamini.
sina mbwembwe. Dawa zangu zinafanya kazi dunia nzima. Mimi nafanya kazi, mtu yuko Ulaya anatuma hela na mafanikio anayaona. Sina mbwembwe. Najiamini na kazi yangu 100% kwa kizungu. Yaani ni msisitizo.
Haya, nijibu swali langu maana tunajua baadhi ya waganga wengi kifua hakuna.
Kwanza kabisa huyo naona atakuwa sio mganga. Unajua kuna kuwa mganga na kuna ile kujifunza dawa.
Ndio.
Huyo atakuwa sio mganga. Huyo atakuwa naona uganga wake anaingia Google, anaandika, ana search, ndo anatibia watu.
Ndio.
Lakini uganga hauna sheria ya uganga inayosema utoe siri ya mteja. Hakuna.
Ya, wengine wanaona ndio promo, labda ikionekana umemtibia Kinara, umemtibia Riyama.
Uganga hauna promo. Kama kweli Watu vizuri, watakuja watu hata ukiwa wapi.
Mm. Mm.
Lakini hakuna uganga, yani ndo kama kwenye yani tuseme katika hali ya kawaida kwa mwanamke au kwa mwanaume, huyu anakuwa kama msungo.
Mm. Mm.
Umenielewa? Kwa sababu mganga unajitambua, hii ni tiba yangu, kaja fulani, kaja fulani, kaja kutibiwa. Kuna haja gani wewe wengine mpaka kurekodi, mnarekodi, unataka nini?
Mm.
Au ndo mnakuwa kama wale waganga matapeli ambao tayari ushamlia mtu hela yake, unatafuta sababu ya kumpoteza, unamwambia nenda kambake mamako mzazi, nenda kambake mtoto wako mchanga, kama vile mnavyoona mtoto ana miezi 6.
Tunaona matukio.
Mm.
Nenda kamkate kiungo albino, nenda kafanya hivi.
Mm.
Kuna waganga na matapeli. Mimi kitu kama hichi kinanisikitisha na kinaniumiza, maana wanatufanya hata sisi waganga wenyewe wa kweli tunaonekana sio.
Na una leseni ya kutoa huduma ya uganga, maanake waganga wa tiba asili wanatakiwa wajisajili.
Ninayo. Nina cheti, nina leseni, nina kila kitu.
Uko kamili kabisa
Niko kamili gado. Hata hapa kwenye simu, hata kwenye simu utaka nionyeshe nionyeshe.
au unatembea navyo vithibitisho vya kwamba okay.
Si ninakuwa ninapiga picha. Nakuwa navyo.
Na je, ramli zako ukiona piga mtu ukijua kabisa sasa huyu karogwa na mama yake mzazi, wewe unamwambia ukweli au?
Kwanza ramli mimi sipigi Dariama, kabla hujamaliza. Mimi ramli napiga mimi kwa ajili ya kukufanyia wewe kazi.
Mm. Mm.
Siwezi kupiga ramli nikakwambia mamako mzazi alikokaa tumboni miezi 9 ndo mchawi, sio kweli.
Mm. Mm.
Hiyo ndo inaitwa ramli chonganishi ambayo tumekatazwa kupiga. Watu wanauana, watu wanafanyana vitu vya ajabu kwa sababu fulani nimeamua tembea na mume wangu.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Ni kitu ambacho hakiwezekani kwangu, sifanyi.
Mm.
Cha kwanza ukija ramli sipigi, nitapiga ramli mimi nianze kukutibia kuanzia wapi?
Na je, changamoto gani anakutana nazo Mariam? Pia jirani anataka kujua hapa, jirani ambaye tuko pamoja naye. Je, changamoto gani unakutana nazo? Kwa sababu kuna waganga wanaume magwiji, waganga wanaume yani wanasifika kabisa kimikoa, kiwilaya, vitongoji, wanaeleweka, yani akitajwa fulani basi fulani. We changamoto gani ambazo unapitia kupitia kwa manake we ni binti mdogo na tayari dunia nzima inakuelewa, maana sasa hivi dunia iko kiganjani na kazi zako unazifanya live. Changamoto gani unapitia, yani unazipitia
Na nasikia
Sina changamoto sina ninayoipitia.
kutoka kwao? Mm.
Changamoto zilizopo ni za kawaida tu ambazo nazimudu, kama vile mteja amekuja anataka kukujaribu, anaona tu mbona msichana mrembo hivi na hivi, unaona, ngoja kwanza nimjaribu.
Mm. Mm.
Hizo ndo changamoto basi, lakini sina changamoto kubwa ya kusema hii changamoto iniumize.
Mm.
Sina kiukweli, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yani inamaanisha kwa waganga wenzio wa kiume, yani wa kiume, kwa sababu wewe ni mtoto wa kike.
Waganga kwa nini wa kiume Dariama, na kuna wa kiume na wa kike?
Mm. Mm.
Kwa nini useme waganga wa kiume? Sema waganga wote kwa ujumla.
Anasema wa kiume kwa sababu mimi nasemea wa kiume kwa sababu wa kike wenzio ndo wa kike. So unajua kuna ile mwanamke mwanaume.
Kwa sababu wanawake ndo tunakuwaga hatupendani kuliko waganga. Unajua wanawake sisi hatupendani.
Mm.
Kwa hiyo kuliko waganga wa kiume, mganga wa kiume anaweza akakuchukulia pisi tu basi.
Mm.
Lakini mganga wa kike anapojua huyu mganga mwenzangu, alafu mganga mwenzangu huyu kwa nini iwe kwake yeye iwe hivi?
Mhm. Mm.
kwa waganga wenyewe mnasuzana, mnajaribiana.
Ndio.
Hiyo lazima.
Kwa hiyo lazima uwe gado.
Mm.
Lazima uwe kamili gado. Ukiwa mwepesi mwepesi kama hivi ndugu yangu, sio poa.
Mm.
Sasa cha mwisho wakati tunamalizia, wanasema kwamba uganga huwa hautozwi pesa, unapewa huduma, wewe unaenda kutoa asante tu.
Mm.
Wewe umesema mtu akija kwako kilingeni lazima atoe hela.
Lazima uwe na pesa kwa sababu kuna vifaa unatakiwa wewe ununuliwe.
Sasa kwa nini?
Vile vifaa nikununulie mimi, wewe una shida zako. Kwa hiyo mimi nikakununulie vifaa vyote mimi afu nikushughulikie, si ndio? Sio kweli. Huo ni uongo.
Yaani anamaanisha kama
Kwa sasa hela ninaotoa ni ya vifaa tu au pamoja na huduma?
Hela unayotoa ni ya vifaa na hela ya pale kwenye mkoba. Mimi siwezi kuteseka hivi hivi afu wewe uje tu hivi hivi, sio kweli.
Mm.
Yaani wewe ukija njoo na hela mkononi.
Mm.
Habari za kusema nisaidie nikusaidie, tusaidiane. Mungu mwenyewe anakwambia jisaidie na yeye afanyeje?
Mm.
Akusaidie. Kwa hiyo kujisaidia kwako kwa Mwenyezi Mungu, kuswali, kutoa sadaka, hivyo.
Mm. Mm. Na vipi wale kuku Lulu?
Wale kuku kama kawaida tunafanya kazi zake, tukishamaliza kuku kuku ananyonyolewa, analiwa kama kawaida, mbuzi anakatwakatwa, anakaangwa, anarostiwa, analiwa na makange nini fresh.
Manake akija akiumwa hata kichwa kalete kuku. Mm, mm.
Sasa kwa mganga kunaliwa chunga au tembele.
Mm.
Yeah.
Namaanisha nisikize basi, mbona unajidatisha? Hebu usizime data udugu, mimi sitaki bwana. Nini jirani? Sisi tunafanya tunaongea hapa kwa niaba ya na faida ya jirani.
Sawa, sawa dada.
Udugu. Hayo yetu. Tukishakutana huko na DJ Mtasha tutamalizana huko mbele ya safari na kina DJ naye.
Kama unajua.
Lakini nilikuwa namaanisha kwamba utasikia bwana ukienda kwa mganga bwana utaambiwa ununue kuku. Sio anakupa masharti kibao, sio kuku mwari, sio kuku kigori, sio mweupe, mimi nitamtoa wapi? Ndio nipe hela nikakununulie kuku 50,000.
Mimi nikikwambia kuku kununua nanunua kweli, na kuku unamuona.
Ndio.
Kama ni mbuzi namnunua kweli, kama mweusi unamuona, hata kama ukiwa wapi unapiga video, unaona vitu vyako hivi hapa. Sina njaa ya kusema nikudanganye wewe kuku 50,000, nikudanganye mimi.
Ndio.
Mimi nafanya kazi ngapi nikudanganye wewe kuku shilingi 50,000? Kwanza kuku shilingi 20,000, hakuna kuku 50,000.
Si ndo naambia tena kuku kigori white.
Yaani nakwambiaje Dariama, waganga wa hivyo wapo, wa kusema
Tukirudi kwenye
Ndio.
leta vifaa peke yake 200,000, alafu unakuta vifaa vya shilingi 20,000 wapo, na vitu pia huvioni.
Asante. Ndio hicho majirani wanataka kujua. Ndio.
na tukirudi kwenye umesema mume wangu nini, una mke mwenza? Maanake unapigana vijembe huko TikTok unatamba.
Naomba kama tukirudi virudi.
Eh?
Kama tunaamsha tuamshe, kama tukirudi nisubiri turudi. Niamshe, niongee.
Amsha, ongea.
Niongee.
Ongea.
Niulize.
Mke mwenza yupo.
Anatoka wapi kwa mfano? Mapenzi nayaweza, mkoba ninayo, anatokea wapi?
Na yule mume umemroga?
Sijamloga.
Eh.
Mume wangu mimi sijamroga. Mume wangu mimi ananipenda kwa dhati ya moyo wake. Ananipenda mume wangu toka yani sijulikani kama ni lulu. Sina mbele, sina nyuma. Umenielewa? Ndio maana nakwambiaje, ukiroga mapenzi uyaweze. Mimi mume wangu ananipenda, sijamroga, pesa sijamboost na chochote. Na mimi mke mwenza sina. Na akija mke mwenza kwenye aende kwa hao, sio kwangu mimi.
Kuna
Akija kwenye himaya yangu ndugu yangu, kuna mambo hayo mawili, nimemaliza.
Mawe. Yapi?
Nitajua mwenyewe.
Yapo kwenye mabano.
Lakini kwenye himaya yangu ndugu yangu, kama unajijua popote pale ulipo, kama upo na kama unajipenda, haujiogopi. Umenielewa eh? Yaani kama upo unajipenda, hujiogopi, njoo.
Lulu hiyo mikwara unawatisha tu wasiingie.
Simtishi jamani, namtisha nini? Mume ndo kama yule unavyomuona handsome boy, mrefu, kapanda kaenda hewani, mume mtu wa mazoezi, mume kakamilika, yuko vizuri, mashallah, mume bondia kama vile, nguvu anazo kila sehemu.
Maliza tu mume bondia.
Kwa hiyo wewe kama wale naongea na wale wanaosema mtagi mume wako. Mtagi mume wako. Mimi hata kama mume wangu nikimtagi, wewe utamfanya nini kwa mfano? Ndo nishamtagi mume wangu huyo hapo. Wewe utaenda kumfanya nini? Na mume wangu kwangu afurukuti, yani ndo kafika. Yani mimi ndo Kigoma mwisho wa reli. Wakati tunabadilisha nguo kaukani kuvae, tunashinda na njaa, tunalala na njaa, tunanengeneka sisi, tunashinda mpaka vidonda vya tumbo vinatushika, hatuna mbele hatuna nyuma. Wewe ulikopo uko wapi?
Hapo sasa.
Sasa hivi from nowhere umuone Lulu White kanunuliwa hari ya ile pale, Lulu White anavaa anapendeza, mume wangu nampigia pasi nguo zinanyoka zinamkaa vizuri, ndio uje kuleta shobo. Chaguzi ni hizi mbili.
2.
Ambazo huzisemi ila atakutana nazo.
Sizisemi. Ila chaguzi ni hizi.
Surprise 2.
Siwezi mimi kupata shida hivi hivi kirahisi rahisi eti. Na kuna wanawake sasa hivi wanapenda wao, nakwambia watafuniwe kila kitu, wao waje wafikie kumeza tu basi.
Ndio manake.
Unakuja na matashtiti kwenye ndoa ya mtu, na ndio maana mnauponza. Yaani mnarogwa kuliko kawaida, kwa sababu hujui mtu kateseka vipi na mwanaume wake.
Kweli.
Ukienda kwenye mahusiano, ukiingia kwenye ndoa ya mtu, kuwa na adabu, kuwa na busara, kuwa na adabu, kuwa na heshima zako. Usiende ukajifanya mdomo juu umeuchonga sijui nini. Wanaume zao kuongea tu. Mwanamume anaweza kuambia simpendi mke wangu kwa sababu hajui kupika. Kumbe mke wake anajua kupika kuliko mwanamke yote duniani. Simpendi mke wangu kwa sababu hajui mapenzi. Humpendi mbona uko naye haondoki? Simpendi mke wangu yuko tu pale analea watoto. Kakwambia nani? Unadanganywa mtoto wa kike, binti unadanganywa, utaharibu future zako, ndoto zako. Uchawi ni kitu hiki. Uchawi ni kitu kidogo sana, lakini ukikuingia kwenye mwili kutoa kwake ni shida kuliko kawaida.
Eh? Mbona shemeji tena naye anataka kuongeza mke wa pili, anaomba Lulu amlinde.
Sijaelewa. Ndio maana nikamwambia labda wewe utaelewa.
Leo hawezi kulindwa, utalindwa wewe, si ndo shosti? Au utamsaliti shosti wako?
Aongeze mke wa pili, shemeji gani?
Shemeji yangu kwa Riyama.
Anaanzaje kuongeza mke wa pili? Dada ni naye, dada natamba naye mpaka dakika hii. Alafu wewe niongezee tu mke wa pili kirahisi rahisi kwa dada yangu.
Kirahisi.
Ndugu yangu.
Lakini dini inaruhusu, mbona mnawazibia riziki wengine?
Yaani nakwambiaje, dini sawa inaruhusu. Lakini unataka uwe na busara, uifuatishe dini inavyotaka. Hakuna dini inayoruhusu wewe uje kwenye ukewenza wa mwenzio ujitie matashtiti kuliko kawaida. Umekuja juzi tena mwenzako unataka kumtia ubaya, sio kwa nao wale wako wote wakuone wewe mzuri. Mawifi wote wakuone wewe mzuri, yule aonekane mbaya. Iko kitu hakunaga. Cheza kwa nafasi yake na huyo acheze kwa nafasi yake. Usije ukavuruga mambo hapa. Ulikuja na akili timamu, utaondoka na mizigo yako kichwani. Yaani ndugu, nguo utafanya kuvalishwa na watu.
Eh?
Sijui umenielewa?
Ndio.
Mambo yana
Ulikuja na akili zako timamu, lakini utaondoka wewe utafuatwa na ndugu zako, nguo utafanya kuvalishwa na watu.
Na akili si zako wakati huo.
Sijui umenielewa Dariama?
mbona picha la kutisha?
Nimekuelewa udugu.
Picha la kutisha.
Picha kusisimua.
Na steering Lulu White.
We, mume wa mtu achezewi. Ukisema sijui mume wa mtu sijui, hayo ni maneno tu. Mume wa mtu sijui maziwa, sijui ndo mume wa mtu sumu, sijui nitakunywa maziwa, sijui nini. Hayo ni maneno. Na hayo maneno kwa hao wasiojielewa. Sasa hivi mimi sina ile ambayo sijui umenikosea, sijui nikute message yako kwa mume wangu, sijui nikute umepiga simu, sijui nimewafumania, nikaenda kuswali nitie raka mbili nimuombe Mungu. Sitaki. Sitoenda kuswali nimuombe Mungu.
Umwachie Mungu.
Siwezi kumwachia Mungu. Yaani hilo sitomwachia Mungu. Mungu atanisamehe dhambi zangu, nitaenda kujibu kesho kwa Mungu.
Wanasema
Yaani nikikuona tu ama zako ama zangu. Yaani itajulikana na itafahamika.
Do.
Lakini sitaki masiala kwenye anga zangu. Yaani usicheze ninapocheza mimi hata siku moja.
Mariam Kaganda.
Na.
Umemwona Mariam Kaganda.
Yaani msinicharushe, msinicharushe.
Haya bwana Leo, shapata salamu zako hizo.
Salamu kazipata.
Unaambiwa usithubutu wala usijaribu. Kuna mambo mawili yatakukuta.
Msimtishe shemeji yangu. Litamkuta jambo.
Kabisa.
Mwisho jamani, jirani yangu mmoja anasema huyu Lulu kazi pia kutunzana tu kwenye shughuli, ndio hizo hela zetu ambazo tunaenda kutoa kilingeni, yeye anaenda kutunzana kwenye shughuli.
Sasa wewe hela unatoa wewe, unanipangiaje matumizi ya kutumia? Utanipangiaje matumizi ya kutumia? Mimi nina watu, mimi nimefanya shughuli, wamekuja watu. Watu wengine siwajui, lakini wamekuja wamenifuata, wamekuja kutoa mizigo yao, wamekuja kutoa hela zao. Mimi ni nani nisirudishe fadhila? Ubabaifu huo sina hata siku moja.
Kumbe yale ni kwa mambo ya kurudishia na fadhila, nipe nikupe.
Lazima ukipewa, ukipokea na wewe pia upeleke.
Ikitokea sina wakati
Ndio. Una vipi mam sasa, hebu niache.
Ikitokea una, kuna mwingine muelewa, unamuelewa kama kuna mwingine muelewa, kuna mwingine hawezi kukuelewa kama una. Umenielewa? Kuna mwingine anakuelewa sina, una ukitafuta unaenda unapata unapeleka. Mwingine hawezi kukuelewa.
Wale wababaishaji wababaifu wale anacho hataki kurudisha.
Wababaifu wa fadhila wapo wengi, wapo wengi.
Mnadili nao vipi huko kwenye kutunzana kwenye mashughuli?
Wapo wengi kuliko kawaida. Mtu ukishampa mwingine arudi anajizima data siku hiyo kama babake alikufa anasema kafa mara ya pili. Wapo hao watu wanajulikana. Umenielewa?
Mnawafanyaje sasa? Na chako alichukua.
Mimi kwangu haijanikuta, kwa hao ilowakuta wanawafanyaje?
Wewe unavyoshuhudia huwa wanafanywaje?
Umenielewa? Nazi zipo jamani. Nazi zipo, njia panda zipo za kutosha tu. Makaburi yapo, mayai visa yapo ya kutosha. Kama hana basi ndio umfanye awe hana kabisa, hata shilingi 100 alikuwa anapata haipati. Sababu sasa haya ni makusudi.
Lulu we, wai kilingeni, sisi tunashukuru sana.
Naenda zangu kuloga saa hizi.
Sio shida zako.
Kama mnavyoniona, maana tayari pumzi zishaanza kunibana. Time.
Time.
Ndio.
Si tunakushukuru sana Lulu kwa kufika hapa kwenye Jirani na kukunjua jamvi na kukunja jamvi na sisi, umeenda mpaka kwenye mboni yetu. Tunashukuru sana, lakini wakati mwingine tena karibu. Tukiwa na shughuli zetu tutakuita uje ututambikie, si ndio?
Asanteni sana.
Hatari.
Kama kawaida.
Yaani leo nimekupenda Mariam muda wote, yani uko makini na Lulu, umetulia unamwangalia Lulu
Naifanya pambe ya muda mfupi.
Yaani nilikuwa hata sitikisiki,
hata jicho silioni huko. Nimekuona.
niko makini nachukua details moja baada ya nyingine. Jamani, anaitwa Lulu White, asante kwa kuja. Tukirejea hapa ni mboni yetu itakuwa inasikika.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.